Hello, karibu sana Malkia Foods, na leo nitaonyesha jinsi ya kupika hivi assorted viazi ambavyo nimevikaanga na kuvispice it up. Kwenye viazi vyangu nitavikata cubes, alafu nitaweka chumvi na hiyo ni corn flour. Na nikishaweka corn flour pamoja na chumvi nitavirusharusha au kuvikoroga hadi vikote vyote vizuri, na corn flour inasaidia vinakuwa crunchy. Baada ya kuvikoti vyote vizuri, nitavikaanga kwenye mafuta ya moto na nitaviacha mpaka viive vikauke kabisa and viwe crunchy vizuri kama unavyoona kwenye video. Kwa hiyo nimevipika mpaka nikaviacha. Kwa hiyo cornstarch inasaidia sana kwa crunch. Baada ya kuiva nitavitoa na kisha kwenye sufuria nitaweka mafuta na vitunguu. Utakata vitunguu umbo unalopenda na nitaweka green paste ambayo katika ukurasa wangu wa Instagram nilishawahi kuonyesha jinsi ya kuitengeneza. Kama hauna weka kitunguu saumu na tangawizi, alafu nitaweka na pilipili manga na kupika kiasi mpaka viazi na vitunguu viwe brown. Baada hapo nitaweka kidonge cha supu, nimeweka jumbo beef cube, alafu nitaweka na manjano kiasi ambayo itatusaidia viazi vyetu kuwa na that beautiful yellow color. Baada ya kupika viazi vikawa brown, nitachukua viazi, I mean vitunguu vikawa brown, nitachukua viazi vyangu na kuviweka kwenye mchanganyiko wangu wa vitunguu na kupika kiasi, alafu nitaweka giligilani kiasi, na hapa utaona vinaanza kupendeza, vimekuwa vizuri. Na kama hupendi asali, kwa sababu mimi nitaweka asali, itakuwa process yako imeishia hapo, utaepua na kuenjoy. Lakini hivi nimependa kuweka asali kidogo, nimeweka kijiko kidogo cha chai na vikawa vitamu sana. Kwa hiyo utaweka kijiko kidogo cha chai na utakoroga kwa kiasi sekunde 2 na viazi vyako vitakuwa tayari. Thank you for watching.